Mambo vipi mwananchi? Yes, tupo uwanja wa Amaan, New Amaan Complex hapa, na wananchi wameendelea kufika hapa kukata tiketi, lakini sio wao pekee. Mwenyekiti, meneja habari na mawasiliano ALI Kamwe ameongoza tukio hili tangu hapo jana mpaka leo hii Alhamis na kuendelea siku za kuendelea, kwa maana kesho mpaka siku ya mchezo. Tusikie meneja habari na mawasiliano ALI Kamwe ana lipi la kukuambia wewe mwananchi ambaye upo hapa visiwani Zanzibar na pengine upo nje ya visiwa hivi vya Zanzibar. Salamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana nilikuona hapa saa 10 tukatoka saa 2 usiku, leo asubuhi umeamkia pia hapa. Niambie, inamaanisha nini? Ina tafsiri nini hii?
Yes, mwamko ni mkubwa sana wa Wazanzibari kuja kwenye mchezo huu wa CAF Champions League. Mwamko ni mkubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans, wanachama ambao wako hapa visiwani kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Jumamosi, na baada ya kufanya tathmini yetu nzuri kabisa kupitia vituo vyote ambavyo tumevitangaza, tukagundua na kujiridhisha kwamba kituo hiki hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex ndio kituo kikubwa ambacho watu wengi wanakitembelea kwa ajili ya kununua tiketi. Hivyo kama klabu kushirikiana na wenzetu wa Ncard, unaona nyuma hapa tumewekeza nguvu kuongeza wauzaji wengi zaidi, kuwahudumia watu wengi zaidi ambao watakuja hapa. Tumie fursa hii pia kuambia mashabiki, wanachama na Watanzania ambao wanataka kuja kuangalia burudani wako hapa Zanzibar, tuje kwenye hichi kituo cha New Amaan Complex hapa, wauzaji ni wengi kama unavyoona na huduma inakwenda kwa haraka. Tiketi 30 zimebakia chache sana, jukwaa la Urusi bakia chache, tuwai mapema kuhakikisha tiketi unapata na unakuja kushuhudia burudani siku ya Jumamosi. Huduma kama unavyotuona ni huduma ya haraka haraka, na Ncard wamejidhihirisha kwamba ndiyo kampuni bora kwenye kuhudumia watu kuingia viwanjani, kwa sababu ni wazoefu, kwa sababu huduma inatolewa vizuri.
Wazoefu Ncard.
Lakini pia ukija hapa unapata elimu. Mwenyekiti, niko hapa kwa ajili ya kuelimisha, unanunuaje kadi, unawezaje kuingia uwanjani, utakaa jukwaa gani. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaharibika, watu wanahudumiwa kwa wakati, na wengine ambao wako makazini sasa hivi, kutoka makazini mje. Kimsingi leo hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala, asubuhi tukute hapa.
Hakuna kulala leo. Kulala. Asubuhi itukute hapa. Bwana, huu mwamko wa Zanzibari naona kama unaanza kutishia hivi watu ambao wako nje ya Zanzibar kama wana nafasi ya kukata tiketi wakati.
Wakati tiketi mapema sana, kwa sababu huku pia tuliuliza watu wengi wananunua tiketi siku ya mwisho, lakini sababu mwamko ni mkubwa, unaweza ukaona leo ni siku ya Alhamisi, siku mbili kabla ya mchezo, lakini umati namna hii ni asubuhi watu wameamka hapa. Maana yake tutakuwa na siku ndefu sana mchana, tutakuwa na siku ndefu pia usiku, watu ambao watoka makazini. Leo nataka tumhudumie kila mtu, na ndio maana nawaambia Watanzania ambao wako hapa, Wazanzibari, waje kwenye kituo cha Amani, kwa sababu tumeongeza wauzaji wengi na utahudumiwa kwa haraka. Njoo na familia yako, unapata tiketi, unakwenda nyumbani. Tiketi za VIP zinakaribia kabisa kuisha na tiketi ya jukwaa za Urusi. Kwa hiyo watu wawahi mapema kwa ajili ya kununua tiketi. Leo kama tulivyosema, hakuna kulala, tunakesha hapa kuuza tiketi, tuhakikishe mara nafasi ya kesho Ijumaa kila mtu akaenda kuswali salatu Ijumaa, ana tiketi yake kwa ajili ya burudani ya siku ya Jumamosi.
Ndio, mbali na hapo kikosi pia kinarejea, kinatinga leo hapa visiwani Zanzibar. Timu kubwa inakuja kuupa tena heshima uwanja huu wa New Amaan. Nipe ripoti za kikosi chetu Ali.
Kikosi nafikiri kwa muda huu tayari kitakuwa kimeshaingia, na tumekuja na wachezaji wote kasoro Farid Musa Malik ambaye tulitoa taarifa yake kwamba alifanyiwa operation, lakini wote wamekuja hapa. Tumekuja na kikosi chote kwa sababu mnafahamu tuna back to back matches. Baada ya hapa tutakwenda Mbeya mechi na Ken Gold, tutarudi kwenye ligi huku tuna mechi na KMC, alafu tuna mechi na Pamba tarehe 3. Kwa hiyo tuna mechi back tarehe 25, tarehe 29, tarehe 3. Ni back to back. Kwa hiyo tunataka timu yote tuwe nayo kwa ajili ya training. Ambao watapata nafasi kwenye mchezo huu watacheza, ambao watapata nafasi wanatakiwa wa train pamoja, nafasi yao inaweza kuja kwenye mchezo unaofuatia. Ndio maana tumetembea na squad yote. Kubwa ni mweleza wananchi wa hapa, mechi hii bado haijamalizika. Ukiwaangalia wale wa Ethiopia hatua iliyopita walipata matokeo mazuri Uganda kuliko kupata matokeo nyumbani kwao. Walimfunga wale Villa Club. Walimfunga Villa goli 2-1 pale pale Uganda. Unaelewa maana yake ni timu ambayo inaweza kuwa na threat inapokuja ugenini. Kwa hiyo sisi tutakuwa mchezo wa Jumamosi inshallah tuutumie kwa hamasa kubwa, kwa nguvu kubwa, tuweze kuimaliza hii mechi ikiwezekana kipindi cha kwanza. Tusitengeneze pressure kubwa mpaka nafika dakika ya 70 hatujapata goli, pressure ikawa kubwa. Tutazungumza na wachezaji wetu ingie kwa pressure kubwa, na hiyo pressure kuitengeneza ni hawa mashabiki wetu. Waje washangilie, tusukume timu yetu mapema tumalize game dakika 45.
Tumalize mchezo. Leo ni Alhamis Ali. Nilisikia kesho Ijumaa kutakuwa na dua kubwa, kutakuwa na supu pia. Nijuze ukweli kuhusu hili.
Kesho Ijumaa patakuwa na dua, kuna madrasa moja hapo pale Kilimani.
Wanachama wazee wetu wa Yanga hapa visiwani walijiorganize wakasema nataka tuifanyie dua timu yetu, msimu umeanza na sisi Zanzibar tufanye dua yetu, tuombee wachezaji wetu, tuombee viongozi wetu, tuombee makocha wetu, lakini pia na sisi tujiombee. Alwata maadui wamekuwa wengi sana sasa hivi, kwa na sisi tujiombee kuhakikisha kwamba tunakuwa salama tunavyoelekea msimu. Kwa tunaamini Jumamosi kina Prince Dube, kina Chama, kina Pacome wataingia wakiwa clean.
Clean, hili neno napenda kulitumia hili.
Wataingia wakiwa clean kabisa, wasafi, kwa ajili ya dua na baraka utazipata. Baada ya dua patakuwa pana supu. Kwa hiyo leo tutawatangazia lile eneo vizuri na location yake. Wale ambao wanasafiri kesho kuja hapa wawahi, tuende kwenye dua pamoja, sababu ukishiriki dua hii na wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao watajaliwa baraka kwenye dua hiyo.
Mimi nikutakia kila la heri. Ana Madinatul Ilm wa Aliyum Babu.
Shukrani. Aliyu Babuha.
Siku hizi unaitwa mwalimu. Yes, baada ya kumsikia mwenyekiti, je, wanaokata tiketi nao wana lipi la kuzungumza? Eh bwana, wewe na jezi yako kabisa. Vipi ndugu yangu?
Dua kaka, uhakika
Uko vizuri? Umekuja kukata tiketi ya 15,000?
15. Yeah.
Wewe eneo na sifa mpaka unanitajia bei.
Eh?
Hii jukwaa la Urusi eh?
Ah, si uluzi si
Wewe unajua jukwaa la Urusi baba.
Ah, lakini mimi 15 najipanga nayo, hayo mengine mimi siyajui.
Umejipanga nayo.
Eh.
Niambie ratiba yako itakuwaje asubuhi pale Jumamosi ukiamka mpaka unakuja hapa uwanjani?
Ah, Jumamosi ratiba yangu inakuwa ni kuitizama timu yangu tu.
Yaani wewe unawaza tu timu yako.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, mzee wa Lokomotichi, Tipo si mwamba wa Lusaka, Makolo anateseka.
Pacome. Hatari huyo. Anateseka. Baba vipi?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Twashukuru Mungu.
Wewe utakaa jukwaa gani?
Bwana, mimi nipo Urusi. Nipo Urusi.
Jukwaa la Urusi. Nitajie sifa. Subiri, nitajie sifa tatu za jukwaa la Urusi watu ambazo hawazijui.
Sifa ya kwanza jukwaa ya Urusi, unaangalia VIP mbele yako. Sifa ya pili, kikosi kiingia dakika 15 za kwa dakika 45 kipindi cha kwanza unaona timu zote mbili. Na kipindi cha pili dakika 45 za mwisho timu zote mbili unaziona. Na sifa ya mwisho ni sehemu ambayo ina vibe muda wote. Matarumbeta talia pale, ngoma utasikia, shangwe la kutosha. Bwana, sisi watu wa Zanzibar kwanza tunashukuru mechi hii kuletwa Zanzibar kwa sababu hiyo moja. Wapenzi wa Yanga tupo huku, lakini tunafikiria kazi zetu zipo huku, kuvuka maji kuja kuangalia mpira nani Dar es Salaam ni changamoto. Sisi leo hapa tupo mpaka tuhakikishe tiketi zote ni sold out.
Okay.
Yaani mpaka baadaye ikifika tiketi ziwe hakuna. Kwa hiyo tunataka leo tumalize mapema. Yes.
4G zinawahusu, 4G zinawahusu hizo.
Koji.
4G zinawahusu hizo.
Goli nne umeziona wapi goli nne baba?
Kwanza hizo ni chache hizo, mimi nataka tano, yani tano.
Chache. Tano zinaingia hapa.
Tano, yani ziingie tano eh. Prince Dube kwanza nataka
Niambie hizo tano zinaingia vipi? Goli la kwanza afunga nani, la pili nani?
la kwanza Dube kama kawa baba, mfalme anayeua yani huko akitabasamu Mpumelelo Dube, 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 Dube.
Oya basta. 2 15 nimekupa 2.
Akisaidiwa na Jean Baleke kama kawa yani. Hivyo yani. Kuna Jean Baleke, kuna Ziki pale MVP wa Tanzania anajulikana baba Aziz Ki. Alafu kuna Pacome. Vipi?
Bana, mimi niwatakie kila la kheri ndugu yangu. Tukutane uwanjani, si ndio? Asante sana. Endelea kufuatilia Yanga TV. Hivi ndivyo ambavyo namna mambo yalivyo hapa uwanja wa Amani, na mwenyekiti ameendelea pale kuendelea kukata tiketi kwa ajili ya kuhakikisha unapata tiketi yako kwa wakati sahihi kabisa. Hakikisha kama bado hujapata tiketi unafika hapa katika uwanja wa Amani. Kumbuka zimebaki siku mbili na watu wanazishambulia tiketi namna hii. Pengine unaweza usipate nafasi ya kuingia ndani ya uwanja huu kwa kuwa nafasi zinaweza zikawa tayari zimekwisha jaa. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka na mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Bye bye.